Wakazi wa Marsabit wametakiwa kukumbatia mbinu ya maelewano, yani mediation, kusuluhisha kesi ndogo ndogo kuliko kuzipeleka mahakamani. Kwa mjibu wa mpatanishi katika shirika la Inua Dada Mashinani, Sisaye Bongala, ni kuwa mbinu hiyo ni rahisi na itachukua muda mfupi ikilinganishwa na mahakama ambapo muda mwingine kesi huchukua muda mrefu kukamilika. Sisaye akizungumza wakati wa uzinduzi wa ofisi ya upatanishi na msaada wa kisheria katika jimbo la Marsabit ametaja kwamba iwapo wana Marsabit watakumbatia mbinu hii, basi itakuwa rahisi kwao kutatua mizozo kama vile matatizo ya kiboma, mizozo ya mashamba, uwajibikaji katika malezi, sawa na mashtaka mengine madogo madogo.
Upatanisho ama mediation ni alternative dispute resolution mechanism ambayo inakubalika katika mahakama. Ni njia moja ya kusuluhisha mizozo ambayo iko katika jamii. Mediation inafanya kazi na cases ambazo si za polisi, civil cases. Hakuna upande ambayo sisi tunaegemea, tunawaleta pamoja, tunawawezesha muongeleshane, na baada ya kuongeleshana tutawaandikia agreement ambayo sisi sote watatu tutaandikiana, alafu tunamaliza ile shida ambayo mko nayo. Nzuri ya mediation ama upatanishi hii ni nzuri kwa sababu hakuna wakati mwingi ambayo utapoteza kuenda kesi. Kama pengine ni civil case utachukua miaka mingi katika kotini, lakini hapa dakika, na utapunguza ile mawazo na kusumbuka kwa kesi, mupatane mwende. Kitu ingine ni hakuna kulazimishwa. Kama ni kesi unaambiwa kuja tarehe fulani, usipokuja kutakuwa na shida, lakini katika mediation hakuna kitu kama hiyo. Tutaongeleshana sisi na watu ambao wamekosana katika ile mzozo, wanaongeleshana, wanasema ni siku gani inawafaa, na wanaweka siku, wanakuja wanaongeleshana.
Ametoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatatua mizozo yao kistaarabu nje ya mahakama, kwani pia hilo litazidisha uwiano na kuzuia uhasama zaidi.
Kwa koti utasikizwa na watu wengi sana, lakini hapa ni watu watatu, ni wenye wako kwa mzozo na mediator, na hakuna kitu ambayo itatoka nje. Hata kama ni kesi, kitu ambayo wameongea katika kikao cha upatanisho haiwezi tolewa nje unless pengine uitishwe na mahakama. Ni rahisi, hakuna gharama tena. Hapa kwa Inua Dada unafanyiwa free, mutakuja mumalize mzozo yenu na muende mkiwa furaha kabisa. Kutoa wito kwa jamii hapa kwa Inua Dada, tungependa kusaidia watu wamalize mzozo yao. Tunawapatia service hiyo mediation bila malipo na advice pia, legal advice. Kama mtu ako na shida ya sheria anaweza kupata mawaidha hapa, na tungependa kukaribisha watu wa Marsabit, wakaaji wa Marsabit wote wakuje hapa ofisi yetu ambayo iko karibu na KCB, tuweze kuwasaidia hapa kwa Inua Dada.
Kwa upande wake, afisa anayesimamia mradi wa Haki Jangwani katika shirika la Inua Dada Mashinani kaunti ya Marsabit, Mohamed Hassan, ni kuwa kufunguliwa kwa ofisi hiyo kutasaidia katika upatikanaji wa haki haswa kwa wananchi na ambao hawana uwezo kifedha.
Legal aid ni ile huduma ambao unapewa huduma ya kwanza katika kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji huduma kuhusiana na sheria tunawapatia advice, na kama kuna kesi ambao pengine imeleta utatanishi katika ufahamu na vile ambao inafaa kuendelezwa, tunapatia ushauri wale ambao wanahitaji, ama tunawapatia mwelekeo ya kuhakikisha kwamba wanapata haki katika ile njia ya kisheria ambayo inahitajika. Tumedocument cases karibu 124 kutoka Septemba mpaka January this year, na hizo cases tumehakikisha kwamba tumeresolve zote. Na juzi pia baada ya kupata training na National Legal Aid Services na Paralegal Society of Kenya, tumehakikisha kwamba tumefika kwa prison pale, tumedocument cases kama 73, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaona kama tunaweza wasaidia wale ambao wanahitaji hizo services, na hii ndio ile madhumuni ya hii project, kuhakikisha kwamba wale wanafaa kupata services ya kisheria tunawasaidia.
Kauli yake Mohamed imeshabikiwa na mkurugenzi mkuu katika shirika la Inua Dada Mashinani Bi Jilo Fugicha, ambaye ametaja kwamba kwa muda wananchi wa Marsabit wamekuwa wakihangaika kutokana na kesi kuchukua muda mrefu kotini, ila kwa sasa jambo hilo linafika kikomo, kwani uwepo wa ofisi ya upatanishi utarahisisha mambo.
Inua Dada Mashinani leo ilikuwa na event ya kulaunch Mediation and Legal Aid Center in Marsabit. Hii program iko under Haki Jangwani program ya under P2 program ya kuenhance access justice for poor and marginalized community in Marsabit, yenye wafadhili ni EU na UNDP under Mkenya wa Kenya project. This is one of our activity. Tulifanya activity kadhaa kama capacity building, community dialogue, legal clinics, establishing of mediation center ni one of our activity. Na hii mediation center najua itasaidia community yetu sana, kwa sababu ukiangalia watu wenye hawana pesa sana, wenye labda mkono wao ni kidogo, wakienda huko kotini kesi yao ina delay, na sometimes wanataka resource, sometimes wengine wanatoka mbali wanataka pesa, lakini hii mediation center najua itasaidia jamii yetu wa Marsabit because service yenye inaoferiwa hapo ni free.
DCC wa Marsabit Central David Saruni naye amepongeza hatua ya upatanishi huku akitaja Kwamba inasaidia vyema katika kusuluhisha 70% ya kesi hapa jimboni. Saruni amesema kuwa mfumo huu kwa ushirikiano na ule wa kutatua kesi nje ya mahakama AJS itasaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba kesi zinasuluhishwa haraka iwezekanavyo.
Mambo ya haki mbadala ni kitu ambacho kimeweza kuchochewa kuanzia tulipopata 10, na pia serikali, mahakama ya Kenya kupitia mahakama ya Kenya imeweza pia kuchochea hilo swala kwa mujibu wa katiba, na imeweza pia kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tuna mfumo mbadala wa kutafuta haki katika jamii. 80% za kesi zinafanywa huko mashinani. Kwa hiyo koti huwa inafanya kama 20%, na kati ya hiyo 20% bado kuna zile zinatumwa kwa wazee through court annex mediation, na pia kuna mchakato ambao ulianzishwa kwa kila kaunti kuwa na model yake ya AJS, wanaita Alternative Justice System.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.